Maisha na Saadat TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu khairun nabiyyi arsalahu Allah ta'ala ila al-alami kullihi bashiran wa nadhira wa da'iyan bi'idhnihi wa sirajan munira. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi alladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Amma ba'd. Watukufu watazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunabudi kumshukuru Allah kwa hilo na kutupa afya na kutupa nguvu. Ukubwa na uchache wa kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kusema alhamdulillah rabbil alamin. Ama ndugu zangu, nakusudia kuzungumza na nyinyi kukumbushana, kwa sababu ukumbusho ndio jambo ambalo lenye kumfaa mtu. Allah anasema fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. Ndugu zanguni, tunafanya ibada, tunafanya amali mbalimbali. Amali zetu na ibada zetu, matarajio makubwa sisi tuweze kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akiridhika na sisi na matendo yetu, basi Mwenyezi Mungu malipo makubwa ambayo katuandalia katika jumla malipo ni sisi kuweza kupata pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pepo hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ameapa hakuna yeyote yule ambaye kwamba ataingia peponi isipokuwa yule ambaye ataingia moyo wake ukiwa salama, moyo uliosalimika. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo hatonufaishwa mtu na mali wala watoto isipokuwa yule ambaye ataenda kwa Mwenyezi Mungu akiwa na moyo uliosalimika, moyo uliokuwa salama. Sasa hapa ndio mahali shahidi ambapo tupazungumze ni upi moyo uliosalimika na kwa nini Mwenyezi Mungu aseme hatoweza mtu kunufaishwa na jambo lolote, iwe ni mali, iwe ni watoto ama amali zingineo, bali mtu atanufaishwa na moyo uliosalimika, ataingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika hadithi iliyokuwa ni ndefu, innal halala bayyin wa innal harama bayyin, hadithi maarufu. Katika hadithi hii mwishoni Mtume alisema ala inna fil jasadi mudghatan idha salahati salaha aljasadu kullu wa idha fasadati fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Mtume aliwaambia maswahaba, fahamuni, katika mwili wa binadamu kuna pande la nyama, kuna pande la nyama. Ili pande la nyama likiwa salama, basi mwanadamu mwili wake mzima unakuwa salama. Na kipande hichi cha nyama kikiwa hakiko na usalama, kikiwa kimefisidika, kikiwa kimeharibika, basi mwili mzima mwanadamu umeharibika. Kipande hicho cha nyama Mtume akakibainisha mwisho akasema, ala wa hiya alqalbu, fahamuni na kutanabahi, hicho kipande cha nyama si kitu kingine bali ni moyo wa mwanadamu.
Angalia Bwana Mtume Muhammad amesema mwili wa mwanadamu hauwezi ukawa salama mpaka moyo uwe salama. Vile vile Allah akasema siku ya Kiyama hakuna ambaye atakayenufaishwa na mali wala watoto isipokuwa yule ambaye moyo wake uliosalimika. Watu tunaswali, tunafunga, tunakwenda hija. Je, tuishe kujiuliza katika amali ambazo tunazifanya, matendo ambayo tunayafanya, je, tunayafanya ndani ya uswafi wa moyo? Mioyo yetu ni misafi? Mioyo yetu inaakisi kile ambacho tunakifanya katika ibada zetu. Illa man atallaha biqalbin salim. Moyo ni kitu muhimu sana katika kusihi matendo ya Muislamu. Moyo ni kitu muhimu sana katika kusihi ibada za Muislamu. Ibada zote zinaangaliwa katika moyo wako, nia yako ile. Na nia inaangalia ikhlasi yako, ikhlasi yako iko vipi? Jambo lolote ambalo utalifanya nje ya ikhlasi, basi jambo hili litakuwa halina thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilivyo kimwili, Mtume hadithi hii alisema kwamba moyo ukiwa safi, ukiwa salama, mwili unakuwa salama. Hii kimaana na kilafdhi, kimaana na kihisia. Kwamba kimaana tunaingia kwa maana ya ibadati. Moyo ukiwa sio msafi, moyo ukiwa hujasalimika, ibada zako, matendo yako yote ya kiroho yanakuwa hayakubaliki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vitendo vyako vile vile vitakuwa ni vibaya kwa sababu moyo wako hauna takwa, moyo wako hauna athari, moyo wako una maradhi. Lakini vile vile huu moyo vile vile kihisia ukiwa umeharibika, ukiwa sio hauna afya moyo, kimwili, mwili hauwezi ukawa na amani, mwili hauwezi kuwa na salama. Leo kuna mahospitali yamejengwa kwa gharama kubwa, kuna wataalamu wamesimamishwa gharama kubwa, kazi yao ni kuangalia maradhi ya moyo, kutibu maradhi ya moyo tu. Na kuna watu wanataabika na maradhi ya moyo tu, na gharama zake ni kubwa. Hivyo hivyo kadhalika, gharama ya moyo ni kubwa zaidi katika kuweza kufanikisha amali zako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye atakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu moyo wake ukiwa na maradhi, moyo wake ukiwa na hauna siha, basi matendo yake yatakuwa hayakubaliki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na amradhi alqulubi, maradhi ya moyo yako mengi sana. Moyo peke wake, maasi ya moyo yako zaidi ya 100. Sasa haya maasi ya moyo ambayo mtu akiwa nayo na akawa anafanya amali zake, anafanya ibadati, anafunga na kadhalika. Ikiwa anafunga lakini moyo wake una maradhi, moyo wake una hasadi, moyo wake una chuki, moyo wake una unafiki, moyo wake una usengenyaji, basi haya maradhi ndio Mwenyezi Mungu asema hatoweza kufaulu mtu siku ya Kiyama mpaka moyo wake uwe salama, umesalimika na haya maradhi tuliozungumza, maradhi ya chuki. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, angalia katika miongoni mwa maradhi ya moyo tu, kuna mtu mmoja alikuwa hasemi na jirani yake, ana chuki na jirani yake, amechukiana, amemwekea kifundo jirani yake. Lakini mtu huyu alikuwa anaswali, alikuwa anafunga, anafanya amali njema zote. Maswahaba wakamwambia Rasulullah, fulani anaswali, fulani anafunga, fulani anafanya amali njema, lakini asemezane na jirani yake. Hapa tukome hapa kwa idhini ya Allah, lakini tutaendelea katika kuelezea hayo maradhi ya moyo. Maradhi ya moyo tumesema yako takribani zaidi ya 100. Kwa inshallah taala Kipindi ambacho kinachofuata tutaendelea na kuelezea maradhi ya moyo ambayo yanamzuia mtu kuweza kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuweza kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama atakuwa anafanya ibada, anafunga, amekwenda hija, anafanya swala, anatoa zaka, maadamu ukienda na moyo wako ambao si msafi, utakuwa matendo yako ni habaa manthura. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Angaza Maisha na Saadat TV.